Wewe ulisema mkifungwa hii mechi tukate shingo. Tukate shingo, tukate masikio.
Mimi naomba mnisikilize. Washabiki wa Simba ubaya ubwela. Ni kweli nimemfunga KMC na nimeweka ahadi ya kukatwa kichwa kukipiga kona, William wa Simba ndo apige. Huo ni utani wa jadi. Alafu baadaye nikasema msifanye hivyo mnipige makofi. Ila serikali yetu tukufu iliyotuletea amani, ni viongozi wa karimu, mkinikata kichwa itawaacha. Mheshimiwa Rais anapenda raia sana.
Ngoja kwanza. Wewe unasema sasa tuchukue masikio.
Sikiliza mimi ama sikiliza mchungaji, ngoja.
Leta kile kisu.
Haya masikio ndio sauti yangu ya baby inapopitia humu nzuri. Sasa mtaponikata masikio.
Tupe basi chochote kile ambacho tutazungumza.
Sema sasa, sema hivi. Sema hivi sasa. Sikiliza basi. Sema hivi, Simba ndio mabingwa wa NBC.
Sasa hapo unanipa mtihani mwanangu.
Sema bila hivyo tunaondoka na masikio.
Subiri ngoja. Simba walichukua ubingwa, ngoja subiri. Unajua we mbona nataka
Mbona jamaa kaja na kisu hapa? Mimi sitaki kukata masikio.
sasa mbona nifinya?
Sikiliza, unasema hivi.
Ngoja niongee ngoja tuongee ngoja niongee kimechi.
Sikiliza. Tunamaliza. Tunamaliza hapo. Sema.
Mimi mbona ngoja nifanye hivi. Washabiki wa Simba wote Tanzania wote.
Tukate shingo masikio.
Naomba hapa mlipo msinikate kichwa, msinitie mwizi, msinifanye chochote kile. Huu ni mpira tu, ni utani wa jadi. Mimi ndo nakuza mipira mchungaji, bila hivyo mipira itapoa.
Basi yote tumesamehe. Sema basi Simba ndio bingwa wa NBC.
Simba ni bingwa kombe la FA, alafu Yanga anachukua NBC.
Sasa mbona
Benki tunaichukua sisi ile benki NBC ile benki.
mara ya mwisho nakuuliza. Sema hivi, Simba ndio bingwa wa NBC.
Simba ile benki ile anaichukua.
Jamaa tukate masikio tusikate masikio?
Sikila basi hiyo.
Achana na benki, sema NBC Premier League.
Ndio Simba ndio mabingwa.
Yaani ni hivi, kama mnaniua muniue. Yanga ndo bingwa mwaka huu.
Mechi ya leo umeioneje?
Mechi ya leo kweli Awesu Awesu kaonesha kipaji, wa kaonesha. Kwa kifupi Simba timu iliyoisha na sasa hivi inaonekana. Mwaka juzi tulikuwa tunawazidi pointi nyingi, sasa hivi naona ni pointi ngapi? Tunazidiana 2-2. Kwa kifupi sasa hivi Yanga Simba yenu inawapa nguvu, iko vizuri.
Mbili.
Ila mjue kuwa ngoja pale.
Rudia tena hiyo neno, rudia hilo neno. Simba iko?
Ya Simba ya mwaka juzi na mwaka huu inaonekana sasa hivi vizuri.
Simba sasa hivi iko?
Hela yenu kwa Wawa hamjapoteza, Awesu Awesu hamjapoteza, mko vizuri. Lakini mjue kuwa max moja ni sawa na Wawa 10. Yaani Yanga sisi tumesajili kikosi kwa ajili ya klabu bingwa.
Tunasemea mechi ya leo, mechi ya leo.
Haya, mechi ya leo mmefurahi, imefungwa. Ila mimi kinachoniuma, mimi nimekata tiketi na nimemuomba Mungu, nikatoa sadaka misikitini, kanisani, nikamwombea mabaya Simba afungwe. Mimi Simba anapofungwa ndo napata maisha mazuri. Mimi sasa hivi nimekuwa maskini, mechi tatu Simba alizoshinda hizi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Baba Rabi ya Shetani wa Yanga, Idrisa Zakaria, Idrisa Zakaria.
Jina lenyewe ile. Kai jina lenyewe ile. Jina lenyewe maarufu.
Kwani na maana wewe
Shetani wa Yanga.
Na mimi naitwa nani?
Mchungaji.
Sasa Simba utaifungeje? Shetani lini akakaa kwa mchungaji?
Ngoja mchungaji. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naomba ile nyimbo ya Harmonize Yanga itafungwaje?
au muulize ubaya ubwela hujui?
Nilikuwa naomba izuiliwe kupigwa kwenye vyombo vya habari vyote kwanza sasa, izuiliwe kabisa.
Kwa nini izuiliwe?
Hiyo nyimbo sasa hivi ipigwe, sipigwe hiyo.
Kwa nini?
Unajua huyo Azam alienda akaturoga, akatufunga goli. Azam hawezi kunitoa mchezoni. Ngoja kwanza nawaambieni wana Yanga na kuapia. Mchungaji, ubingwa hakuna wa kuchukua, ubingwa ni wa engineer. Tunabeba ubingwa Manara TV. Tunabeba ubingwa.
Waambie wachezaji wako waache kuchoma shindano.
Hayo ni mawazo yako. Aucho naona yuko vizuri, Max yuko vizuri, kikosi cha Yanga kiko vizuri.
Kwa kumalizia mechi ya leo unasemeje?
Mchungaji, mbona kwa Maria hiyo? Mmecheza vizuri, mmefunga, mna kikosi kikubwa, lakini kuna Singida.
Basi aishie hapo hapo. Hapo tuishie hapo hapo. Simba imecheza vizuri, imeshinda basi.
Okay, sawa. Okay, sawa. Kesho Shetani mnakwenda kucheza na Tabora United na leo Simba wao ndio wapo kileleni. Labda una lipi la kuzungumza?
Tabora ana historia ya kunifunga. Tabora na imani kuwa kesho nafungwa goli 6, kisasi cha Azam nampiga 10. Kwa hiyo wana Yanga jitokezeni Chamanzi na kwenye ma TV muangalie pira biliani. Najua kwamba Baka hatacheza, lakini kuna captain huyo hapa nani? Mwamnyeto atakuwa pale. Kikosi cha Yanga kitakuwa chote. Kesho na wapeni uhakika ni 6. Kesho nawaambieni ukweli washabiki wa Simba, wewe sikatili. Kesho msipomfunga Tabora, naomba washabiki wa Simba mtaponiona msiniogope, hiyo ni ahadi.
Unatoa ahadi nyingine tena hiyo. Hiyo leo tumekusamehe.
Wanipige hiyo msinisamee.
Hiyo nyingine hiyo
Hiyo ni
Hiyo
unatoa ahadi.
nyingine.
ni nyingine.
Baba Rabiat. Baba Rabiat hiyo ni nyingine.
Narudia tena. Nina akili timamu.
Eh?
Naitwa Baba Rabiat William wa Simba, wewe unaitwa mchungaji. Toa kapero akuone kabisa, wewe sikatili. Kesho toa kabisa.
Anajua hivi.
Toa.
Anajua.
Kesho nisipomfunga Tabora. Kesho nisipomfunga Tabora, naomba washabiki wa Simba wachukue spoko waiweke kwenye moto. Hiyo spoko nyekundu. Alafu wachukue jicho la kwanza tobwe, la pili tobwe, na serikali yetu tukufu ikifika pale masuala ya mipira, isiingilie, waniue kabisa macho, alafu wachukue yale macho wapeleke kwa mamangu.
Ahadi ya leo.
Okay, sawa. Mchezo Shetani, mchezo wa leo umeangalia, labda ni nani ambaye amekuvutia zaidi?
Awesu Awesu.
Awesu Awesu ni mchezaji ana rasta, ana muonekano kafunga. Awa anapambana. Kwa kifupi Simba mwaka huu nawaambieni ukweli, lazima muwe washindi wa pili mwaka huu. Lazima, lazima.
Unajikaza tu, unajikaza.
Hamna lazima.
Una uhakika
Lakini Yanga anakuwa bingwa mara 30, Maizu mpaka zeke. Ndio tunachukua yani.
Asante, asante, asante.
Okay, shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia.
performance hii ya kujibusti?